Imekuwa ni kawaida kwa binadamu kujaribu mambo mbalimbali, hata yale ambayo wengine huamini kuwa ni ngumu kufanyika. Mwaka 1982 mwanamume aliyefahamika kwa jina la Michael Fagan alifanikiwa kuruka ukuta mrefu wa ikulu ya Buckingham na kuingia hadi katika chumba cha Malkia Elizabeth wa pili bila ya walinzi waliobeba silaha kali kumuona. Sasa Michael Fagan aliruka ukuta huo wa Buckingham Palace wenye urefu wa mita 4.3 huku juu ukiwa na senyenge zenye miba bila ya kuhofia kitu, na inaelezwa kuwa baada ya kuruka ukuta huo alipitia dirishani na kuingia ndani ya jumba hilo la kifahari. Sasa baada ya Michael Fagan kuingia katika jumba hilo la kifahari, alianza kuzunguka ndani ya dakika 30 bila kuzama kwenye chumba cha Malkia wa pili. Lakini baadaye katika majira saa 1:15 asubuhi aliingia katika chumba cha kulala cha Malkia. Ndani ya dakika hizo 30 kabla ya kuingia katika chumba hicho cha Malkia, alizitumia kushangaa mandhari nzuri ya jengo hilo la kifahari. Akaingia kwenye ofisi ya Malkia na kukaa kwenye kiti chake cha enzi akipumzika na kula kiyoyozi, huku akinywa mvinyo mweupe na kujivinjari aliokuta katika meza na ofisi ya Malkia huyo. Baada ya kumaliza mvinyo ndipo alipoamua kuzama kwenye chumba cha Malkia wa pili, ambapo alimkuta Malkia Elizabeth wa pili akiwa amelala na haelewi chochote. Michael Fagan alikaa kimya pembeni ya kitanda chake hadi muda ambapo Malkia alishtuka na kukutana naye sura kwa sura, yani face to face. Malkia Elizabeth alivyokuta sura ngeni asiyoielewa ikapelekea kupiga kelele, kelele ambazo zilizofanya walinzi wafike na kumkamata jamaa huyo na kumweka chini ya ulinzi. Sasa Michael Fagan alishtakiwa kwa kosa moja tu la kuiba mvinyo mweupe wa Malkia, shitaka ambalo baadaye lilikuja kutupiliwa mbali na mahakama ikaamua afanyiwe uchunguzi na vipimo kuhusiana na akili yake. Lakini baadaye Michael Fagan aliachiwa huru, huku baadhi ya askari wakifukuzwa kazi kutokana na uzembe. Michael Fagan alizaliwa Clerkenwell, London mwaka 1948 na mwaka 1966 akiwa na umri wa miaka 18 alimkimbia baba yake na kwenda kutafuta maisha akidai kuwa baba yake ni mkali. Sasa nimekupitisha katika historia hiyo fupi ya Michael Fagan, mtu ambaye ameshaweka alama katika kumbukumbu na historia za dunia kuhusiana na kuruka ukuta wa Palace kwa maana ya ikulu ya Buckingham. Jaribu kujiuliza, wewe unaweza ukafanya kitu kama hiko hapa Bongo? Sasa kama wewe una ujasiri wa Michael Fagan, basi jaribu kuruka hata katika ukuta wa bunge tu, and then utakuja kutuletea ushuhuda hapa. Simulizi hii fupi imeandikwa na Official Tinana. Mimi ni Voice of Siraji wa hapa Mwendokasi TV.